Changamka na kuita mpaka saa hizi mtu saa 10 tunazika.
Nilikuwa naweka vitu ndani vizuri ndugu yangu.
Ah, njoo kwanza huku. Nimekuita muda mrefu na kusubiri wewe.
Vipi tena?
Ukwaji wa mchungu na ukwaji wa uchungu kabisa. Unaona kazi tunakuja kuifuata hii.
Uko jua leo?
Rozi shoga yako, Rozi hatupo naye duniani. Rozi ashafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hey.
Jamani Lozi.
Nimetumwa sasa ndio nije kufuata majeneza. Kitengo cha majeneza nimepewa mimi, mtu mwaminifu. Wezi wangekuja hapa wangesema la 800,000, kumbe la 200,000. Umenielewa? Rozi hatuko naye, shoga yako, mtu wa mashauzi, mtu kujifanya ubishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lozi jamani. Kwani nini kimempata Lozi?
Kielele, Rozi kielele. Mwenye mume keshajua kwamba unamchukulia mume wake. Mama Sele ndo kamtoa Rozi.
Mama Sele mchawi.
Sasa nikupe sababu ya kifo cha Rozi.
Eh?
Shughuli ya jana hii. Shughuli ya jana, unajua shughuli ya jana ilikuwa moto. Watu wamepanda na vijembe. Watu wamepanda na vijembe.
Mimi jana tumbo lilinishika nikashindwa kuja ndugu yangu.
We bwana we umekosa mengi, umekosa mengi. Rozi nakwambia kenda kwa DJ. Naomba DJ, naomba nichukulie nyimbo ya Khadija Kopa nisogezee mbele na vipande vyangu.
Yeye tena.
Yeye huyo. Na mtu nataka nimfikishie vipande hivi vimfikishie akome akomoe. Akasimama, mimi nasikia kipande tu kimetoka. Hata mje na waganga na lizima, imaya yangu ashafika.
Mtumie mizimu na makafara na mchinje hata paka.
Mizimu na makafara na mchinje hata paka. Bwana wewe. Unajua Mama Sele alikuja na mganga kwa ajili ya kuifanya ile shughuli, kuifunga.
Ndio.
Shughuli zetu nazijua Uswahilini, bila kumtumia mganga unapotea.
Wanaloga hadi mizimu.
Sasa mganga wa Mama Sele alikuwa pale pale. Mama Sele kwa sababu alimwambia mganga, nikishatunzwa hela yako nafanya nini? Nakupa. Ndo kawaida yetu.
Nakupa baada ya mitunzo.
Ndo kawaida yetu.
Ndio.
Huwezi kuwa pale kufika tu mlipe tu mtu aondoke.
Ndio.
Subiri utunzwe na yeye umpe lake. Mganga wakati anasubiria pale, ndo yeye ndo kapanda na ile hata mje na waganga lolizima, ima yangu kesho fika.
Ile mizimu na
Ile mizimu na makafara na mchinje hata paka.
mchinje hata paka. Halafu wajifanya
Alafu wajifanya unajua utafiti wako kamweka. Wewe unamtania Mama Sele kwenye bwana wake. Mama Sele unamjua wewe akimaindi? Mume wake yeye, wewe uende kumfanyia wewe ndio umefanya, wewe ndio umemtawala yani.
Marehemu kayataka.
Marehemu kataka.
Mfakilanga haliliwi wala hakufa.
Nakwambiaje, wewe ulikuwa huko lakini malaika yako alikuwepo. Mganga akaambia nisikilize, Mama Sele naomba mganga, mimi mwenyewe kwa sikio langu, unanijua mimi kwa kutega eh?
Ndio.
Unajua mimi sikio langu la kushoto linafanya kazi.
Na kujua vizuri.
Nikasema ukwaji usiuache. Ukwaji kumbe ndo mara ya mwisho tunamuona shoga yangu. Mganga anaambiwa mimi unaona kazi nilokupa na kuongezea hela. Unamuona wikima anaoning'inia juu. Ili fumbo langu mimi. Mganga nataka unipotezee huyu. Akasema wala usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi, huyu hatumpotezi. Bwana yeye kamfungulisha mvua. Unaelewa tena mvua. Rose nakwambia kafungua mvua akakimbilia chooni. Asielewe kama mvua ile imetengenezwa, ile mvua sio original. Yes, kishamaliza.
Ndio.
Unashindwa kujiuliza kwa nini imeanza ghafla. Una mshtuko gani? Basi kenda kule kajiseti kule chooni, kurudi pale, badala ya kusema nitulie, hajajua kama kafanywa ubaya pale. Haja tena naomba tena ile nyimbo. Kairudia yule shoga yako kairudia. Hata mje na waganga lolizima, ima yangu keshafika, mlilie mizimu na makafara, na mchinje hata paka.
Halafu wajifanya utafuti
Wajifanya unajua utafiti wako kamweka.
Khadija Kopa kayatupa maneno.
Khadija Kopa kawaponza watu. Kawaponza watu. Mimi mwenyewe natafuta namba nimpigie dada ambaye dada Khadija Kopa umeua. Ifakara umeua mtu. Wewe uliimba nyimbo yako kwa kujua kwamba unafanya show tu na mambo yako kuburudisha watu, nyimbo hiyo imeua.
Ndio.
Nyimbo imemtia mkosi Khadija Kopa hii jamani.
Imewaponza watu nyinyi jamani.
Ukwaji mchungu huo.
Kwa juu mchungu wa leo.
Mama Selemani akasema kumbe hujakoma. Mganga naomba unifanyie jambo. Huyu sitaki nimuone. Basi mganga alienda akakamata tu uzazi wake. Mzee yule katoka si Bagamoyo, Kakamata na kwamba kila anavyominya ndio tunamuona Rozi sasa anahangaika nililo. Yaani anahangaika, anahangaika basi anaminya.
Hapo hapo shughulini.
Mganga kashikilia uzazi anaminya sasa. Anaminya na alivaa kipensi. Basi anaminya, anaminya tu. Sasa mimi namuona mbona anavyominya yule uzazi mganga? Na huyu Rozi hadi inabadilika. Sasa kuja kuachia na Rozi ndo kakataronga.
Subhanallah.
Dakika mbili kwenda kumpima pima, DJ anatangaza, tunasikitika kutangaza kifo cha shoga yetu, ndugu yetu, mtu mliyemzoea Rozi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pale pale.
Pale pale mdomo ule mate yale kufuta, ukimwangalia joto, Rozi bado ana ujoto. Nikasema huyu amemchukua msukule. Mganga alivyoona vile akatia mkono tena sehemu za siri. Chwa! Basi mganga alipofanya hivi chwa, kama kalegeza lisani, basi Rozi akafanya kwisha habari, amsha amsha na wewe, amsha amsha na wewe. Hivi nataka nimpigie Zuchu, nimwambie kabisa, mwambie mama yako avuke ende Zanzibar, nyimbo imeshaua. Kwa hiyo shoga yako Rozi hayupo na hatutakuwa naye. Nisaidie kuchagua jeneza. Wewe ndio unajua yule shoga yako, unamjua umbo lake unalijua. Ndio maana nimekuita. Ukwaju wa leo usichoke.
Shungu.
Usichoke.
Ukwaju wa leo huu.
Ukwaju wa leo wa uchungu.
Ukwaju umenichosha huu mie. Ukwaju tunalia msiba.
Ukwaju mgumu huo.
Rose jamani.
Huo ukwaju mgumu. Ndio maana mimi nawaambiaga kweli, mnachukua mwanaume wa mtu, tulia. Mimi mbona nimeishi na mama Sesi? Shoga yako anapendaga kunani. Usilie, usilie, ni mambo ya kujifunza tu, mambo tu kama ajali kazini basi. Mambo ya ajali kazini hapa.
Niuma binti mdogo yule.
Jambo ni kujifunza, umechukua cha mtu basi. Yaani kama mfumo wa maji, unachota maji kisimani usitibue kisima.
Jamani Rose. Mbishi kuelewa yule. Nilimwambia mimi kuwa makini unapotembea na mwanamume wa mtu, hutakiwi kutangaza wala mtu asijue.
Yule anasahau.
Na hata watu wakija kujua wewe ushamaliza mambo yako. Na mimi nilimwambia, mimi nasikia mama Sele alivyo na tabia zake yule mchawi, kuwa makini. Jamani leo wasichana wenzetu wajifunze jamani. Leo anaenda kulala kwenye jeneza maskini binti wa watu.
Mbona mimi naishi na mama Sesi na hakuna mtu anayejua? Tunaishi nyumba moja lakini kuna ulisikia chochote? Si ndio nakwambia mimi? Ulisikia chochote pale?
Sijasikia.
Watoto wa mama Sesi wananiita mjomba kama akijatokea kitu. Mama Sesi mwenyewe akiniona kakaangu, kakaangu, kaka dada, kaka dada. Usiri wake usiri wangu.
Tatizo sisi wasichana tunadanganyika, hatuna kaba.
Kiherehere. Kiherehere.
Mtu yoyote ni kutaka kumwamba kuonekana na wewe naye umo kati ya wale umo.
Nichukulie ua hilo nisaidie.
Tatizo ndio hili.
Ndio ujinga.
Wajifunze jamani, wawe na siri.
Ndio ujinga huo. Mimi ndio maana nikakwambiaje, ndio maana nasemaje?
Yaani Rozi, si angekaa kimya tu.
Mimi niko na mama Sesi mwaka ngapi huu? Huu mwaka ngapi? Mama Sesi ananiita kaka, namuita dada.
Wewe naye ndio kumbe ushatembea na Masai.
Mama Sesi mbona kitambo tu. Akatoa mimba mara mbili wewe.
Wewe.
Kitoto cha mwisho kama umekiona?
Ndio kwanza unasema umeona sasa?
Ah, kile cha mwisho umekiona?
Nikiona kumbe cha kwako.
Umekiona? Muangalie kile afu niangalie mimi.
Jamani, tujifunze.
Shika irudisha kwanza, weka pale. Ndio maana yake ili alifai.
Tujifunze jamani, kukaa kimya.
Mimi naona ili alifai.
Tunatafutia matatizo. Haya, angalia kwanza muonekano wake itakuwa gharama haya na wale wanaojua maisha yako bei.
Alafu bei nitakuwa sipati hata kitu. Hela yenyewe nafikiri amenipa hela mama.
Mimi naona hili, umeliona hili?
Hili mimi nabeba hili.